Baada ya Saniniu Laizer kuibuka na jiwe kubwa kabisa la madini ya Tanzanite katika machimbo ya madini haya ndani ya mji mdogo wa Mererani mkoani Manyara, sasa ni zamu ya Sendeu Laizer katika ardhi ya wilaya ya Longido, na hapa ni katika machimbo ya Mundarara, ambaye na yeye kwa nafasi yake anaibuka na jiwe kubwa kabisa la madini ya rubi ambalo linatajwa halijawahi kutokea katika historia ya sekta ya madini katika ardhi ya Tanzania.
Ada ya ukaguzi ilikuwa milioni 31.37. Service levy milioni 9.411. Yeah. Kwa ujumla serikali imepata milioni 229,022,369.
Kutokana na unyeti na umuhimu na historia ya tukio hili, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa madini Doto Biteko akiwa na timu yake ya wataalamu kutoka wizarani, naye anafika hapa. Lengo ni moja tu, ni kuwakumbusha wachimbaji hawa kufuata taratibu, sheria za uchimbaji, lakini vile vile kushuhudia jiwe hili ambalo linaweka historia katika machimbo haya ya Mundarara.
Nimetembea migodi mingi ya kawaida hii midogo. Ni nadra sana kukuta mgodi una hadi mafaili wamepanga. TRA faili yao hili hapa, SDL faili yao hili hapa, faili la mishahara hili hapa. Rais hataki vurugu, anataka utulivu. Huu utaratibu wa kuwa unaongea na watu na pingu mkononi zilipendwa. Yeye anachotaka turekebishane vizuri. Mkorofi tushughulike naye na ukorofi wake, anayefuata sheria aone raha ya kufuata sheria.
Mimi mkuu wa wilaya sasa kwenye wilaya hii najivunia sana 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 kampuni ya Sendeu Mining kwa sababu imetuweka kwenye ramani ya nchi yetu na tunajulikana kwamba na sisi watu wa Longido tumo kwenye uchangiaji wa pato la taifa. Mheshimiwa Waziri, umeambiwa iko migogoro midogo midogo, lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, mahali popote kwenye riziki, popote pale, na ili utalizungumza vizuri mwenyewe.
Wizara yako imeweka malengo ya kuhakikisha ya kwamba kuna lengo nataka kufika la kitaifa. Hilo lengo halitawezekana kama hauna wachimbaji wazalendo, kama hauna wachimbaji wenye nia na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na nikwambie kwamba yale yote uliyowekeza yanawezekana. Tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa, na sisi wenyewe tutaendelea kusemea watoroshaji mahali popote tukiwaona, kwa sababu sheria za madini imeboreshwa. Nyie mnaona hela ambazo zinatoka kwenda madini sio pesa nyingi. Zamani ilikuwa pesa nyingi sana, lakini imewekwa hivyo kwa sababu gani? Tuone umuhimu wa kulipa, ili serikali imeona wapate kidogo kuliko wakose yote.
Nikiripoti kutoka hapa katika machimbo haya Mundarara ambayo yanapatikana wilayani Longido mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1. Kwa heri kwa sasa na kazi iendelee.